Sasa kaunti ya Nandi, tuangazie taarifa ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambaye amesema kuwa hatua yake ya kukataa kusaini mapendekezo ya bajeti ya pesa za kaunti katika kipindi cha matumizi ya kifedha mwaka 2020 na 2021 inaambatana na sheria. Sonko amesema kuwa hapingi maendeleo ila anachotaka ni mfumo unaozingatia katiba. Sonko amesema kuwa idara muhimu za serikali ya kaunti ya Nairobi zimenyimwa fedha, huku akiwataka wawakilishi katika bunge la kaunti hiyo kutathmini upya fedha zilizotengewa idara ya elimu, kabiliana na mikasa na michezo.
Hawa sasa ni wale waling'ang'ana huyu kijana mdogo.
Sisi sote tunapenda maendeleo, tunataka watu wa Nairobi wapate maendeleo. Kuna zile functions ambazo mnajua, ingawa bado there is an ongoing dispute inaendelea. Waheshimiwa hawa mnaona hapo walifanya kazi mzuri, wakatengeneza budget mzuri. Zile sekta ambazo nimebaki nazo kwa ofisi yangu walizipatia pesa, lakini baadaye jioni wakijua wanatupitishia pesa ya budget nzuri, wakora wakaleta budget nyingine, wakatoa ile, wakasneak nyingine ndani ambayo ilitunyang'anya pesa mpaka zile functions tumebaki nazo. Tulikuwa na pesa ya michezo ya stadium ilitolewa, pesa ya education wali slash 500 million. Hatuwezi jenga technical colleges sasa, hatuwezi jenga ECD centers, bursary, pesa disaster, safety and disaster kwa county bado walitoa. Kwa hivyo ilikuwa ni budget ya dhuluma, inadhulumu mwananchi wa Nairobi. Walitunyang'anya zaidi kwa ofisi yangu peke yake mambo ya disaster na inspectorate zaidi ya bilioni 1, kwa education zaidi ya milioni 500, kwa disaster zaidi ya milioni 500. Kwa hivyo hii ni dhuluma. Tayari tumepitia mambo mingi na dhuluma ya kutosha, na mimi sasa mahali nimefika siko tayari kudhulumiwa na niko na nguvu za kikatiba. Kwa hivyo ndiposa nimesihi ndugu zangu hawa waheshimiwa kuwa wasimame kidete kama Senate, turegeshewe pesa zile sekta zimebaki ili tuweze kupeana services kwa watu wa Nairobi. Others hatuna ubaya sana, na bado changamoto nyingine ambayo tuko nayo kama viongozi, hatutakubali wananchi kupigwa pigwa kama manguruwe. Serikali iko na pesa na katiba ile tulipitisha inasema government inaweza acquire any barabara, any property ikitaka kufanya development kama reli kule Kibra tumeona, kama mradi ya sewage pale kwa Kariobangi, iko na hiyo nguvu. Lakini bado hiyo katiba tu imepatia government nguvu, inasema watu wakuwe compensated, wataonyeshwa mahali ya kwenda, ndiyo hiyo maendeleo ifanyike.
Waislamu kutoka ushirika wa Bohra Community hapa jijini Nairobi.